Ishi maisha ya utakatifu na kuambia auhitaji laana kuvunja. Laana yote, laana tu yo peke takukimbia. Yo peke takukimbia mpendwa. Zile minyororo wanasema uko nazo. Wakati ukiishi maisha ya utakatifu, minyororo itakatika yo peke. Ile minyororo ya shetani wanakufunga, itasema hapa kwenye mimi niko sio tena kwa mtu mwenye dhambi. Yani minyororo, utakatifu. Ishi tu maisha ya utakatifu. Tubu na kuishi maisha ya utakatifu. Laana zitaondoka. Minyororo walikuambia sasa unafungwa, zitaanguka, zitatoka. Bale bachai wenye biko wanakufuata kutesa maisha yako usiku na mchana, bakiona unaishi maisha ya utakatifu, bachai watakukimbia. Kwanza wataingilia wapi? Habana mlango? Hapana. Sasa hizo laana utazivunja. This is wrong and wrong. Wakati uko mtu mwenye dhambi, auishi maisha utakatifu, laana utavunja, utalalamika, utalalamika, hizo laana hazitatoka. Kweli nakwambia, hazitatoka hizo laana. Haziwezi, haziwezi. Na sisi wote hatuna laana, no. Sasa ujiulize, mbona hao wazungu wa ndugu yetu hawana hiyo mambo? Ni sisi tu ba Africa people, Africa people njo bamefungwa, bana malana, bana dededede, ye bazungu. Mzungu anahubiria upendo. Haleluya. Yesu anakupenda. Tubu zambi. Mupokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Lakini si wa Afrika. Si tuangalie wapendwa, si tupige licho. Ni si tu wa Afrika tu njo tuko na laana. Tuko na buchawi, tuko na bulozi. Njo maana balozi wanatufataka sana. Juu muko mnajiconcentrate na bulozi. Amujiconcentrate na maisha ya utakatifu. Tunahitaji, hatuhitaji vile. Ushasikia kabisa, muangalie wazungu kama bana mkutano leo ni mkutano wa kuvunja laana. Siyaonaka, mimi naishi miaka 20 na ngapi. Naonaka naendaka hata kwa makanisa za wazungu. Siyasikiaka, siyaonaka wazungu bana, maybe ni culture yetu ya Afrika. Africa people, our culture ni kuvunja malana, malana mabuchawi, malana manini. Na kwa wazungu kuna mabuchawi. Bana buchawi. Lakini siyasikiaka mzungu iko nafanya mkutano wa kuvunja laana, mkutano wa kuleta kurudisha nyota yetu, mkutano wa kuvunja mazababu ya wachawi, mkutano wa kuvunja vunja maminyororo masheni, mkutano wa kuvunja vunja, ni vitu ya kuvunja vunja tu. Ah, mpendwa, Biblia inatuambia sema vita sio zetu, vita ni za Bwana. Utapigana mpaka wapi? Utaweza? Utaweza kupigana na wachawi kweli? Shetani utamweza kumpiga? Shetani utamweza wapi? Utamfukuza leo, atakutafutia kwingine njia. Kwanza anakuambia maliza kuomba, kuna mahali nitakupata kule mbele. Atakupata wakati unaishi ungali unaishi muzambi. Sikia nikwambie, solution ya kila kitu, tuishi maisha utakatifu. Dasi. Tengeneza maisha yako, tubu zambi zako. Toka mwa hiyo ma distraction, hiyo ni makomedi. Wende uvunje laana. Wende uvunje madhabahu. Wende unavunja madhabahu ya shetani, unavunja laana za kichawi. Wewe peke washaka jikukamatia. Kwanza wanakuangalia wachawi wanasema yo, huyu anaenda wapi? Iko navunja. Tulishaka mkamata. Iko mprizo. Tulishamuweka. Sasa mwenye atafungua ile prison ni Yesu Kristo. Na wakati ukitubu dhambi zako na kuishi maisha utakatifu, Mungu atatuma majeshi ya armée celeste. Mungu atatuma nguvu na mamlaka, ataenda kuvunja ile prison pasipokuwa wewe kwenda kupigana na hizo prison. Si akatala watu mwende mvunje mazaba, mvunje na mvunje kabisa. Mvunje mazababu, mvunje malana, vunja kabisa, muite nyota zenu zirudie. Si wakatazi. Msiseme kama mama anatukataza kuvunja. Hapana, vunja. Chenye mimi nakwambia tu, we don't need that. What you need for you to be delivered, kwa wewe kufunguliwa, kukua huru, ni maisha ya utakatifu na kutubu dhambi zako. Dasi pima tu mpendwa, tubu dhambi zako, ishi maisha ya utakatifu. Wewe peke utaona laana zitaisha, zitakimbia, zitakuacha. Laana zinakuya na dhambi. Minyororo ya shetani inakuyaga ni dhambi. Bachai banakufuata wakati uko munjia, ulifungula mulango wewe peke. Labda hizo laana wewe peke ulijikokote kwenda kubafumu. Haiko tu watate. Wewe peke unaweza kuwa ulijikokoteaka hiyo laana wewe peke kwa kuingia mu manyumba ya bafumu. What do you expect? Kama uliingia mu manyumba ya bafumu, Una expect nini? Au bandugu yako, mama yako, familia yako, labda wewe uko innocent, hatujui. Lakini sikia nikwambie, wakati ukiishi maisha utakatifu, wakati utubu dhambi zako, uombe mama yako huruma, msamaha, familia, nakwambia Mungu atashughulika na hizo laana. Kama sio wewe ndio ulizileta, Mungu atazishughulika nazo. Ishi tu maisha utakatifu. Tubu zambi zako, ombea msamaha mama yako, bandugu yako, familia yako, watate yako, baombe msamaha, baambie Mungu wahurumia, bakuwa wanajua walikuwa muzambi, walikuwa mugiza, lakini wewe unaona neema. Wewe walikuwa wanaishi muzambi, lakini wewe uliona neema, ulifunguka macho mapema, ukaleta nuru. Labda walikuwa mugiza, lakini wewe ukaleta nuru mfamilie. Kitu cha utasaidia ni kuombea usamaha na kuwaombea huruma, na wewe kujiombea na kuombea kizazi chako. Mungu akihurumia, kisamee na kukifungula. Lakini wewe kitu cha kwanza, toka mzambi, ishi maisha utakatifu. Laana zitaondoka, mpende, zitakukimbia. You don't need to go there. Kubatumishi bakuvunje laana, bafunje mazababu, barudishe nyota yako. Nyota yako itarudia wakati nyota yako imetekwa nyara na shetani. Shetani hawezi kukukamata kama auishi. Shetani akamataki mtakatifu, mpendo. Shetani anakamataka mtu mwenye kumuzambi. Shetani hawezi kukamata mtakatifu. Kwanza anamuogopa, hata msogelee mtakatifu. Shetani anafataka yani mtu mwenye usiku kilalo chake. Bachawi batakucheza kisi wanajite. Mchawi mbele yake kukuataka. Kwa kusema kwa kufunga maisha yako, anapasha kukusoma kwanza. Huyu mtu anaishi maisha gani? Ukiishi maisha utakatifu, unafikiri mchawi atakuwa, because na yeye kwanza anaogopa, anajua hey, hapa ni moto. Moto rambao. Hapa ni moto wa kuchoma, hatuwezi kugusa pale. Tutamwangalia tu ni mbali. Usikie kisa kwamba shetani, mapepo, watu ya giza hawatakufuatilia sababu wewe ni mtakatifu. Hauko mtu tena. Uko kademi die. Muelewe sana. Ndio maana shetani anatuchezea. Anatupiga kama kabumbu. Unaona kisi kabumbu mtu anaipigaga na irusha kisi anachitakia. Ndio shetani anatuchezea. Sawa Yesu, shetani anajua. Mtu akiishi maisha utakatifu, shetani hawezi msogelea. Kwanza unalindwa, unachungwa. Jicho la Mungu linakuangalia. Shetani ataingia saa ngapi? Lakini ukiishi maisha ya usharati, maisha ya dhambi, shetani atakuletea kila kitu chote. Laana atazileta, batakufunga bachawi, batakuchezea, batafunga maisha yako. Kazi ya shetani ni nini? Alikiwa kuharibisha na kuua na kuvunja na kudetu, ndio kazi yake. Bachawi iko pale, banafanya kazi ambayo ni baba yao. Kazi ya kuharibisha ni kuharibisha, ndio kazi ya wachawi, ndio kazi yao. Ndio maana maisha yako inakuwa very hard. Wewe ndio ulifungula mlango mpendo, au familia yako, au ndugu yako walifungula mlango, au wewe mwenyewe kwa wakati ulizaliwa, umezaliwa muzambi mugiza, haujui hata kisi walikuzaa ulitokeaka wapi, wewe peke haujui. Lakini sikia nikwambie, leo nakwambia mpendo, ishi maisha utakatifu, ishi maisha utakatifu, tumbu zambi zako, laana zitatoka. Hata walikuwa walikulani, walisema wewe hautafanyaga kitu kwa maisha yako, uko kondane. Wakati ukiishi maisha utakatifu, condamnation Yesu anaitoshaka. Ulikuwa na nyota ile nyuma nasemaka, ase nyota yake waliibeba, balifunga nyota yako. Sikia nikwambie, nyota ile itarudishwa, batarudisha wewe peke. Kwanza ile nyota itakuwa ni moto. Mungu atatuma majeshi ya armée celeste. Unajua Mungu ana majeshi na majeshi. Atatuma armée celeste kwenda kuchukua ile nyota yako balibeba, kuifungula. Nyota bakiibeba wanaifungaka. Wakati wanaifunga mahali wanaifunga itafunguliwa. Lakini ukiishi maisha usharati, nyota itabaki nafungwa. Mpendwa, utaomba. Utatoka kwa hiyo pasta fulani, uende kwa pasta mwingine, uende kwa apostle, uende kwa kanisa fulani, batakupakala mafuta, utatupiwa sijui chumvi, utakunywa chumvi, mai ya chumvi utaikunywa, utakunywa mai ya chumvi, utapakaliwa mafuta, bunga batakupakala, batakwambia kanyage mafuta, nyota irudie. Mungu we, hivyo vitu vyote ni madistraction. Mungu atusaidie. Yesu Kristo alituambia yeye ni daktari. Sasa wakati watumishi ya Mungu wakielewa, kuelewa if is the right five of medication, huyu mtu tamsaidia aye, huyu mtu kweli Anahitaji kweli huyu mtu anahitaji kweli ni mfu, labda huyo mtu anahitaji tu iko na depression tu, anahitaji muombe, muhubiri. Kuna wengine wanahitaji neno la Mungu. Mbona neno la Mungu aliko tu ni kuvunja na kuvunja na kuvunja. Na neno la Mungu ndio dawa. Neno ndio dawa. Biblia inasema neno la Mungu linaingia, likishaingia kumwili wa mwanadamu, linaingia kumisokololo, linaingia kumaveni, linaingia kudamu, linaingia kumifupa, linatenganisha bone marrow. Neno la Mungu, kazi ya neno la Mungu ndio kazi yake. Hii neno la Mungu tunasiaga. Hii neno la Mungu tunaona kama ni bure. Neno la Mungu ndiyo dawa yasie. Neno la Mungu, tufunze sana neno la Mungu. Wakati neno la Mungu kuingia, kuna madeliverance zingine zenye zinatokea kupitia kusikia tu neno la Mungu. Biblia inasema ni kama hama. Neno la Mungu ni hama, linapiga. Unajua kupiga hama utabakia mzima kweli? Tapasuka. Navunja. Neno la Mungu linavunja zile laana, zinatosha laana. Na neno la Mungu liko kama upanga wa moto. Biblia inatuambia neno la Mungu ni upanga. Unakatakata, utakata minyororo, utakata masheni, utakata maprizo. Wengine wanahitaji mtumishi wa Mungu, wengine wanahitaji neno la Mungu tu. Tu mfunze neno la Mungu, atapata deliverance kupitia neno la Mungu bila kukemea. Wengine wanahitaji tu mupatie, kama ni kumfungisha maombi ya siku mbili, mkaushe. Biblia inasema kama Yesu alisema nini? Kuna aseme walimwambia mbona tulitosha hii mapepo? Haitoki. Akamwambia kuna mapepo kama na aina kama hii. Ni kufunga, ni kuomba na kufunga. Sasa we kama mfungishi huyo mtu mwenye anahitaji kufunga, kufunga tu siku mbili siku tatu, atapona. Mwaka mmoja wake na hizo laana, miaka mbili. Mwingine tu anahitaji mfungishe tu, mfinye, mtie kwa maombi ya siku mbili bila kula bila kunywa, na atapata deliverance pale. Neno la Mungu linatuambia tuamini tu, tuwe na kaimani tu kadogo. Lakini kitu cha kwanza ni kwa kusema tuanze kwanza tujue huyu mgonjwa wangu anahitaji nini. Batumishi ya Mungu njo kazi Mungu aliwapatia ni kujua kila umoya umoya. Biblia inasema kama Moize alifanyaka nini? Moize alikuwa anakataka mashauri. Batoto Israeli walikuwa wengi kama mchanga wa bahari. Ndio Biblia inasema. Lakini wote alikuwa anajua mashida zao na solution. Ye Moize alikuwa anabaletea. Alikuwa anabasaidia kila umoja anatatua matatizo zao. Ndio kazi ya watumishi wa Mungu leo. Ni kila umoja kumjua huyu mtumi, huyu mgonjwa wangu anahitaji nini? Ni saa ngapi anahitaji? Na saa ngapi anahitaji dawa? Lakini mwenye dawa haiko mtumishi, mwenye dawa ni Yesu Kristo, ndio daktari wetu. Batumishi ya Mungu, Mungu anawatia hapa dunia ni kama wanampresenti Mungu tu. Lakini mwenye anafanya kazi ni Yesu Kristo, ndio anaponyesha. Mungu atuhurumie na tusaidie. Na unapaswa kujua ni saa ngapi utampatia, ni njia gani. Mungu atusaidie. Haiko sisi yote ndio tuko na laana, hapana. Wengine hawana walaana. Ndio maana nilikuonyesha mfano wa wazungu. Si yasikiaga mzungu anafanya mkutano wa kurudisha nyota. Si yasikiaga mzungu anafanya mkutano wa kuvunja madhabahu ya kichawi. Si yasikiaga mkutano wa tuvunje masheni. Si yasikiaga. Ndio maana wazungu wa ndugu yetu wanaendelea. Wanaendelea. Watu wanasema wazungu hapa, sikia nikwambie, mimi niko hapa Ulaya miaka mingi, niko naona wazungu. Wazungu wanaendelea kiroho. Bako wanabadilika na wanaokoka. Mungu atusaidie sana. Tuishi maisha utakatifu. Vile vyote ni bure, is nothing. Vunja masababu sawa. Vunja uitisha nyota yako. Hautaitisha nyota yako wakati uko mzambi na kugaranti. Mpendo, utachoka, utalaumu watumishi mpaka, utalaumu waombaji mpaka, utahangaika, yacho takutoka mpaka utachoka. Lakini shetani hatachoka. Shetani anajua kwenye anasimamia. Yeye anakwambia hivi, fanya, lalamika, piga, piga vya kupiga, funga kama kufunga. Shetani akatalagi tufunge, shetani akatalagi tuende kwa mikutano, shetani akatalagi tuvunje laana, shetani akatalagi tuvunje madhabahu, shetani akatalagi tuvunje manyota, turudishe manyota. Anakatalaga mtu anaishi maisha utakatifu. Tasi. Yeye anaangaliaka Asa hawa watu biko navunja wanarudisha nyota yao, wako na maisha utakatifu. Kwanza na kuangalia uko waki. Ukiishi maisha usharati, ukiishi maisha ya zambi, uko wa shetani. Sababu kwa Mungu hakuna mtu, kwa Mungu hakuna zambi. Batu wenye zambi sio wa Mungu. Hana kuangalia utavunja mpaka utachoka. Lakini batu bakijua kutubu, batu bakijua kuishi maisha utakatifu, hivyo vitu vyote vitenda vinaanguka pole pole. Hata utajua gisi biliangukaka. We tubu tu zambi zako mpendwa. Kama uliendaka munjia wafumu, waambia Mungu akusamea kurumie. Ombea familia yako kama walienda munjia wafumu. Kama familia yako walikuwa wanaabudu miungu, kama nini na nini, mpendwa, vitu ni vingi sana vya kiroho. Sikia nikwambie, si wenye peke yetu hatuwezi weza. Yesu yeye peke anasema vita ni vyangu. Alimwambia vita ni vyangu. Kuomba sio mubaya, tuombe. Lakini kitu cha kwanza tuishi maisha utakatifu. Dasi tuhubiri watu watoke muzambi, baishi maisha utakatifu. Tuwaoneshe munjia ukweli na haki. Tuwafunze neno la Mungu. Ndio maana mimi napendaga neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu. Wakati ukijifunza neno la Mungu, kijua neno la Mungu, ndio dawa yako. Ndio itatusaidia. Sijakatala usisikie mbaya mpendwa. Kwenda vunja mazao ni mzuri. Lakini nakwambia, hata mimi nilikuwa naenda kuivunja hiyo mazao nasikiaka. Mikutano ya kuvunja mazao nilikuwa naenda. Mikutano ya kuitisha ndoto nilikuwa naenda. Wakati na bana waitisha nyota yangu, nyota yangu irudi, nyota yangu irudi, nyota yangu waliiba, nyota yangu wale, navunja, natuma, nachoma, nalunguza, nateketeza. Yeah! Isi Roho Mtakatifu ananiambia mnaombaka mubaya. Nikaona Roho Mtakatifu akanifundisha wakati yenye uko naomba vitu kama hivi, wewe unaishi muzambi, unaishi mugiza, hivyo vitu vitarudia kweli. Nikabadilisha kama maombi, nikawa naomba msamaha, nikawa natafuta maisha ya utakatifu. Vyote vinaenda kutoka pole pole. Zamani kwa naomba, navunja madhabahu ya wachawi, nakata, nachoma, nateketeza, navunja, natuma moto, natuma moto kwa madhabahu ya batate, batete pete pete, pa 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 pa. Sasa unamaliza kuomba, tunaenda, unafaa unabakia mu maisha yako ya ile ile ulikuwa nayo. Ya zambi ya busharati vile vile. Sasa Mungu anaangalia sasa huyu mtu ananiambia nini nivunje madhabahu yake. Unajua wakati tunaombaka, Mungu anatumaka alme, iko na alme celeste. Mungu anatumaka majeshi, njoo wanaenda kuvunja. Kama kuna mahali walikufunga, anatuma malaika mwende mumfungule. Sasa wakati Mungu akituma wale malaika, wale malaika wanamwambia sasa ule mtu unatuambia tu tumfungule, mbona angali muzambi? Ega wanaongeaka. Mbona iko mugizi? Mbona huyu mtu ataikuwa basi wanaona hata bende baba abaendi. Mungu anabaacha. Paka siku taelewa kama wache zambi, utoke muzambi, waki uishi maisha utakatifu. Sasa pale sasa alme celeste itasimama kwenda kuvunja na kuchoma na kuteketeza. Kama walikufunga usifanye kazi ya Mungu, atafungula minyororo zitatoka zopeke. Jua anasema vita ni vyake. Sana naenda kuzifanya hizo vita. Wewe unaombaga hujui saa yenyewe anaenda kuzifanya. Au utajua na sana siku. Akina anafanyaga, anaenda kupigania watakatifu. Watu wenye zambi Yesu anaenda kwaje na jali. Ndio maana anasema maombi ya wenye zambi ni fujo, ni malalamiko. Yaani mtalalamika kanisa yote mtalalamika, lakini wote mko mwenye zambi. Kama mko wa zambi hatatenda kitu. Basi ishi maisha utakatifu, laana itatoka. Ishi maisha matakatifu, minyororo zitaanguka. Ishi maisha utakatifu, hizo ma depression zitatoka. Ishi maisha utakatifu, nyota yako itarudia. Ishi maisha utakatifu, vitu vyote walisema viko kwa maisha yako vitatoka, mpendwa. Basi Mungu akubariki na kusaidie. Mubarikiwe sana. Amen.